Hello and welcome to the Wicked Edition maze. Hii sijui hata tutafunguaje introduction ya hii show kwa sababu place niligrow Embu si mix Merry Christmas na New Year in the same statement, hata kama Christmas yenyewe haijafika. But Merry Christmas to you and your families wherever you are. This episode comes around that time ya festivities. Siku hizi maze kupiga sherehe imechange definitions mob, and this is a special episode yenye tuna compile some of the best episodes that you guys have enjoyed. Acha niseme that you guys have enjoyed across the week, tukicheza light light before turudi na vishindo na mbwembwe for the next year. For this one, we asked our audience members to share some of the good vibes they have enjoyed across the week. Alafu next week tunaleta zenye nyinyi mlituuliza kwa mtandao, representatives kama kawaida. So straight into it.
Naitwa Betty Masika and my favorite show was time ya Lurambi MP wakati he gave a slap to someone alafu akajirusha chini.
Hata yeye ametangaza anataka kuwania urais, na yeye kwa sababu ni kijana yetu ya diaspora hakujangi matanga. Mumewahi ona Mukhisa kwa matanga?
Shortly after hiyo video ya vile Mukhisa endangi matanga, Mukhisa akajipata kwa matanga. Anyway, that video is besides the point. Our guest is a very passionate leader. You should see vile amekuwa akidefend his party leader kwa ground, literally.
Kama wewe hutaki Musalia, si usimame, sisi tukuunge mkono, useme Musalia hawezi, lakini mimi nitaweza. Sasa wewe hutaweza na sisi hutaki tuunge Musalia, unataka nani? What a joke! What a joke!
It was the best show because ilionyesha how that person can be a politician and still relate with the people, and bado he had very very wise words for us.
So campaigning na pesa?
Kuna ile kidogo is parliament pays me mshahara.
Yes. Yes.
The church has been paying me through our main mission in the US. They've been paying me so that nisikule pesa ya miradi ya kanisa.
Wasipokulipa ni hivyo.
You know the mistake you make is to employ somebody na humlipi. Ama una employ mtu kwa M-Pesa na umlipe adequate money na wanataka tu to keep the float.
Yes.
You know? The float will not be there.
Yes.
So ile pesa kidogo yenye niko nayo ndio mimi huwa ninatumia kusaidia wananchi wale ambao wana mahitaji, because the needs are many. Na mimi niko na constituency, ukisikia Lurambi it means the entire of Kakamega town and rural.
Yes.
So the population is very high.
Yes.
Matanga, wagonjwa, school fees, vitu mingi mingi, njaa, wale ambao wamefungiwa mlango ya rent nini. Even I'm tempted, mtu anakuja anakuambia nimefungiwa nyumba. You have to, kwa sababu huwezi mwambia sio mimi sio bwana mwenye nilikuweka kwa hiyo nyumba, you know? You have you are tempted kwa sababu anakuweka pressure, anasema mweshi fanya kitu bwana, si nimefungiwa nyumba.
You are tempted, but
So I was like, hey, just omba na amani, usiombe na fujo, kwa sababu yeah, so ile kidogo ninapata, I help where I can, but I do not have these bundles of money.
sawa. Okay.
I do not.
Sawa, lakini ukisema hivyo, knowing the things people go through in kama Lurambi, what uko na Fuliza?
Hata niko na Fuliza kwa simu. Yes, my phone is there.
Aya, sawa basi. Kwa hivyo wewe ni victim wa wale DP anatetea. So unaona ukisema si anasema watu wamefungiwa huko, watu wamefungiwa huko ndio wanataka kutetea wakipata serikali.
Ananitetea namna gani? Eh? Azimu sijafungiwa huko. I pay my Fuliza.
Oh, sawa.
Eh.
Yako ni nduru temporary.
Ini tukitumia like sina pesa, then Dr. King'ori anasema mazee nimeshikamana hapa. So nakusort. Yeah.
Sasa ndio nilikuwa nataka kuuliza, if you were to sort people's problem, badala ya kulipia watu rent kila time, as an MP kuna vitu unaweza fanya ndio make sure huyu jamaa asikose rent next month.
Absolutely. You see, one of the problems ambayo tuko nayo katika nchi hii na tunataka tuwe na government, and that's why nitakuja kwa lile swali la One Kenya Alliance. We would want to have a country ambayo inaweza kuaddress the issue of Kenya Revenue Authority. You see, Kenya Revenue Authority imenyonga watu so much, no businessman wants to invest in Kenya. They would rather go to Rwanda or go to Tanzania or go to other neighboring country. I, as a person, I can't have a solution for 200,000 people in Kakamega.
I as a person, what I can do in Kakamega ni kutafuta an investor, and I'm really working so hard. There is even one guy I'm talking to about sunflower. Now that miwa imeleta noma. Je, tunaweza panda sunflower and make our oil ya kupika like Eliando instead of importing mafuta from Tanzania? We can make it because we can grow sunflower in Kakamega. But you see, when an investor comes here, one, anapata tu ile ushuru inatakana alipe, ile bureaucracy ambayo iko, ile mambo ya cuts and 10% and all these things that somebody has to go through to set up a business in Kenya. Somebody anawacha, anaondoka, anaenda to a neighboring country. So for us to address this thing properly, lazima next year we must have a country that will repeal what I call the tax code of Kenya na kumake KRA to be friendly to business people. Just like Mama Suluhu of Tanzania said, akasema, let us not stifle and just suffocate the few taxpayers that we have, but can we open up and net more?
Okay.
So as a person, I would want to do something, but for us to do something well in Kenya, the system has to change the way they do their things.
Systemic.
And then the MP can say, can I fly to India to go look for an investor? And even before you go to India, I have my friend, he's called Kalpesh Patel, ni Muhindi, ako in Kakamega. He once tried to set up just a small factory kidogo ya kutengeneza misumari, nails. Watu wa NEMA, oh, si watu wa KRA, oh, si watu wa walikula hii msumari yote wakafanya nini? Wakamaliza. Hata mahali walikuwa wanaenda choo tulikuwa tunaangalia chini tunaona hiyo shimo imejaa misumari. Yes.
Okay.
Oh yes.
Interesting.
Yeah.
So basically what you're saying is you're confirming something that a few people have said on this set, that Kenyans are poor by design.
So absolutely. But this one will be one of the best business destination for any investor.
Kwanza huyo mtu wa Msomali mazee, watu wa Kakamega wangekuwa wanadunga.
So you see, look, look, look.
But
Look, look at Kakamega, Dr. Kingori. Look at Kakamega with all the rains we have, with the good, good soils that we have, with all the great people we have in Kakamega, great brains, great young girls and boys ready to work. The only factory we have is Superloaf.
My name is Tony Sherman. I'm an actor. Okay, the show yenye ni nice ni show yenye you hosted comedian Odiero. Na jamaa kuna venye huwa manzee anatu encourage sisi kama watu wa mjengo. Kuna this thing alisemanga kuna time ilibidi hadi nguo yenye aliweka ikuwe duster alirudi akavae tena.
Bernard pia anakuanga na stories za vitu Nairobi imefanyia njaa, njaa hii town.
Njaa ya ukweli. Mi kuna kitu nishai Nairobi shai nifanyia sitawahi sahau. Nishai osha duster nikavaa tena. Ya ukweli, true story, nguo yangu nilitoka nayo shago ilikuwa imeandikwa Jordan.
Nguo zako Yes.
Nikifika ushago kwanza nikakaa na bro akanibaia zingine, hiyo ikageuzwa da. Sasa acha nianze kuishi peke yangu.
Yes.
Niliosha tena nikavaa Jordan. Ya ukweli hiyo sitawahi sahau.
Recycle.
Hapa Mukuru kwa Njenga.
Recycle. Na job we kwanza your funniest job ama the most acha nisiseme odd job, ile job ulianza nayo hustle before comedy ishike, ilikuwa kazi ya machungwa na mayai.
Ilikuwa mayai ndio ilikuja kwanza.
Ni gani ilicome first? Ulikuwa ule msi wa ta ta.
Eh, mazee. So nimekaa hivi, si unajua niko na brother yangu ndio amenileta Nairobi, ndio ananionyesha hizi hii ni biz gani inaweza, ni gani iwezi.
Yes. Yes.
Akaniambia, "Ah, unaona hii ya mayai? Mayai ni poa kwa sababu ukinunua ya 10 bob unaiuza 20." Ah, si nikasema, ah, basi si twende.
Una buy mayai 10 bob, unaenda una boil.
Alafu nanunua nyanya na kitunguu.
So hii 10 bob difference ni maji moto.
Ni maji moto, alafu kuna kachumbari tena, kuna kitunguu.
Yes, yes.
So nikakuwa nabeba bucket naeka hizo nini.
Mayai.
Siku ya niliuza siku moja.
Ulifanya biashara ya mayai one time.
Ilikuwa once but ilikuwa inakaa mwaka mzima.
Unajua niliamka 6, nilikuwa zimeshachemka nini? Nimeshazipack. Bro ameenda job sasa.
Hata wewe uingie works.
So ni mimi niingie job sasa. So
Upeleke mayai yako mtaani. Ehe, ukapeleka mayai mtaa.
Nikapeleka mayai mtaa nini, natembeza tembeza mlolongo kwa mlolongo.
Yes. Na hiyo vumbi yote.
Maze. Natembea, alafu unajua hiyo time kulikuwa na historia ati kuna mtu Kitengela anataga mayai alafu inauziwa wasee.
Wasi hizo mauchawi.
Na ilikuwa imeingia kila msee anajua sasa. So mi nimeamka na nimeanza biz time mbaya. So nimeingia nini, ninaanza kuuzia nikaanza na hapo kwenye wasee wananijua. Kaambia, hey, ni aje kuna mayai hapa biz fulani mtaa. Kaniambia pitia jioni. Nikatoka hapo.
So uzunguke na mayai mpaka jioni just in case.
Mpaka jioni nikawa alikuwa sure nikaa siuzi kitu.
Huo msee alikuwa sure hautauza. Utarudi tu. Ehe.
Nikakutana na msee wa pili, nikajaribu kuigonga, akaniambia, na umewahi uza kweli? Juu wewe hujui kugonga, mimi ndaiacha. Nikaendelea, nikiendelea hivi akasema, unajua nitatoka hapa niende. Akaenda.
Akakuacha na mayai umegonga.
Maze.
Hiyo ni stock.
Unajua huwezi irudisha hapo. So lazima uangalie nani nani meza.
Na sasa ukikula stock unajiwekea mpaka kachumbari, unajitreat kama customer.
Ai, huwezi weka kachumbari juu unaharibu biz.
Unainyonya tu hivyo straight.
Unainyonya tu hivi bila hata chumvi, tumalize.
Yo wadau, hii kwanza huwezi boeka kwa sababu tunachagua creme de la cream of the episodes chosen by you, chosen by our audience members. So tuendelee.
My name is Emily Mutai. One of my favorite shows ilikuwa yenye Sami Kioko and Kare were on the show. They were talking about fashion, wakisema something along the lines of they'd rather wear
Fake.
original versus fake. Yeah, that episode.
The first question would be, does it matter to you kama umevaa luku origi ama luku fake? Kwa sababu kuna conversation watu wanachokozana nayo kwa mtandao sana, ati unapata mtu amedunga sneaker yake moto, anaambiwa amevaa makasuku. So na ni expensive. Na imagine kuspend kama thao 5, thao 10 kwa kiatu alafu mtu anakuambia ni fake.
Okay, saa zingine mi husema huwa ina matter ama saa zingine huwa haimatter. Unajua pia luku inategemeanga na nani amevaa na umeivalia wapi. Kama mi nikipiga sneaker na nipite ghetto, si watu wanaweza jua tu, ah, hii ni sneaker ya 1800 ikienda sana, si ndio? But labda nimevaa kiatu ya 30,000, so watu wa ghetto hawataipata. But nikienda kwa ubabi ama mahali kama Karen, utasikia, "Hey, bro, dope." Ama hata suti yenye umepiga kama saa hii, ukiangalia hii suti umepiga saa hii, kuna mahali hawataielewa. Ukienda ghetto watajua tu, ah, ni zile za 3500.
Ile ya kawaida.
Ile ya kawaida. So inategemeanga unaipiga wapi na saa ngapi na nani anaipiga.
Oh, so piga tu sneaker yako ya 1800 lakini usiingie Karen.
Ah, usiingie Karen.
Know where you walk.
Nae, usiingie Karen.
But Karen, wewe it matters to you whether what you're wearing is original or fake.
Yeah, for me it does. Like I better go with thrifted way than wearing something that's fake.
Hiyo ni word ingine umenifundisha leo. Aha.
Cause I guess the moment umevaa hiyo kitu fake, ina speak pia volume. Like now everything about, tuseme for example, umewear sneaker that's fake, but you have a designer, like for example, you can say maybe skirt, you know. Now everything about you itakuwa fake just because umewear that fake sneakers. I better buy the original version, which is mtumba of it.
Aha.
Na ni kali, because kuna kamera kali.
Ndio mnaita thrifted. Kioko, leo nimeambiwa mtumba inaitwa thrifted, bro.
Yes.
Kamera, si tunaitanga kamera.
Oh, inaitwa kamera.
Labda ya ngonde inaitwa thrifted. Si mia kiatu inaitangwa kamera.
Sawa. So ukivaa origi, now that you know the difference, unapata t-shirt kama immediate former. Ni immediate former Mrs. Otile Brown. No, hapana, kumekuwa na watu wengine kadhaa. Former Mrs. Otile Brown mwenye watu wanajua, aliyeingia on the spot kwa sababu ati alivaa t-shirt yenye watu wanasema ni fake Gucci. But yeye anazusha na defend, anasema hiyo t-shirt yake ilikuwa 60,000. So unajiuliza, does it Why would you spend 60,000 kwa nguo moja na ni ya the same purpose na hiyo ya 1500? Mbona uspend hiyo do yote
Okay, kuna msee utaka tu kufeel class. Kuna msee anataka kufeel.
kufeel tu?
Alafu unajua shida ya kuvaa kitu origin moja, kama yeye anasema lezi piga kitu mbwaki ni kitu si origi.
Yes, mbwakni is the word.
Shida ya kuvaa kitu origi lazima uexplain. Unakaa mimi nikivaa hii kiatu yangu, unakaa nikipiga hii kiatu yangu origi. Nikienda tu mahali nayo ni notice hakuna wasee wanairealize. Lazima nitafutie away. Lazima niwaambie, bana, lazima niitafute mpaka vile hiyo topic ya kiatu itaingia.
Lazima ujustify
But unajua ukipiga kitu yako fake unakuwaga umetulia tu.
mpaka ushikwe.
Mpaka ushikwe.
No, no, no. For me, I guess it will make me happy. Hata kama ni moja, I better kuwa na like a closet kwa kuwa tu na vitu kidogo, but they original. Other than nikuwe like
Afadhali uko na nguo mbili
mbili lakini ni original. Ile yenye
ati au demi uko kwani uko na hiyo skirt moja.
ni original.
Hakuna.
Kuliko I have like mingi but ni fake.
You don't subscribe to that.
Hiyo, no.
Una disagree?
Una kama ukiangalia kama sasa naonanga wasee wanasema, oh, kuna viatu nimepiga kiatu origi ya 3500 ya 2000 na kuna au unapata ati kama ni sneaker kama Nike. Uongo. Mahali unaweza pata kiatu origi. Kwanza hizi kuna zingine naonanga tao ati 4500. Sasa angalia kama WhatsApp za wasee wengi zinauzanga viatu, wasee unajua. Wasee uza viatu.
Akimazi, yeah.
Hiyo ni uongo, hiyo si kiatu origi. Hiyo ni kiatu tu imechukuliwa ikapigwa tu mtiki ikawekwa po ikakaa original. But ukienda mahali kama Gikomba naweza kuwa sure. Mi Gikomba nilikuwa nikibuy kiatu, nikiambia huyu msee aniuzie kiatu aniambie ni thao. Hiyo kiatu naenda kuuza thao 6 ama thao 7. Hata kama imelala, hata kama soli imelala na ameniambia thao.
Juu unajua
Hiyo kiatu ndauza thao 6 ama thao 7. Juu ni origi. Ni ukiangalia kwa duka ni zile unasikiaga. Ukiangalia kwa duka ni zile saa uzwa na dola sasa.
kwani Nike origin how much? Ndio ikue.
Si enda tu kwa mall. Wachana na hao vitu wanauzanga WhatsApp. Enda tu kwa mall ama shop ya Nike. Hiyo kiatu ni pesa mingi sana.
Na huwezi kwa ati hasa wanauza WhatsApp wametoa kwa mall.
Hakuna. Mall gani?
Haiwezi kwa Nike ni kipindi.
Hakuna. Hakuna. Hiyo ni kitu ya kuwekelea tu.
I go by the name Jeff, na show yenye ilinibamba sana ni ile ya madere wa miraa, kwa sababu ili educate wase wengi sana kwa mnadhara watu wana drive hiyo gari kwa wajaenda shule, na whereas unaweza stuka sana kwa unapata wase ni wametoka profession zingine ndio waingie kwa hiyo kazi juu ya passion.
Watu hujichocha sana hapa, wanajua kudrive hapa nje. Si ndio? How long does it take kutoa kurutu kama mimi wa road trip kuingia kwa system ni trustiwe na gari ya miraa?
You maybe we will take an year.
1 year na gava inajua driving school watu wanafaa kwenda 1 month.
Tutachukua one year kwako because tutakutoa automatic, eh? Na kelele mingi kwa barabara, tukuingize kwa mbio kwanza, urudi nyumbani kwa mzazi, pige hesabu inheritance itaenda na ndugu yangu.
Upigishwe kona mbili tatu hivi, tumbo ingie maji.
Tatu,
So hata wewe hapa umekaa kuna kona ulipigishwa ukaingia baridi ya
githeri ilipanda, ilipanda, eh?
Umewai quit ukasema niaje mimi sitaki hii story kabisa.
Alinikujia nyumbani, nilikuwa nimeinua mkono,
Alikuwa amesari?
Alikuwa amesari.
Also ni kama disciplined forces wase uingia na wana quit.
eh?
Msee uingia anapiga trip kadhaa anasema mi na maisha ingine jo, hii kitu naweza dedi hapa.
Hapana.
Walai.
Ama in case hiyo siku ndo msee amekuja siku ya kwanza, amepata dinga, imepata accident bahati mbaya, huyo mtu atarudi.
Yes. Hawezi. Ukiwa kama dere ucheleweshe veve ifike kama imeungua, what happens? Ulikuwa na jam, inaeleweka, zi happen. Zimai kuhappenia? Ngumu.
Ni ngumu.
Afadhali uingie kwa kichaka but miraa ifike.
Ni ngumu.
Ah bro. Haujawahi kwa history ya career yako kwa 6 years yenye umedrive gari ya veve haujawahi chelewa. Na wewe?
Labda na dakika kidogo kidogo sana, si
Unaweza chelewa lakini si uchelewe uchome veve ati irudi.
Veve ikichomeka inarudi.
eh.
Inaenda wapi tena?
Kwa hiyo pro yenye nyi uko nayo, kuna dere pro mwenye ye ubeat hiyo time yenye imewekwa. Anafika na under 2 hours.
Unajua pia tunaangalia other road users, unaget?
Okay.
We are not selfish.
Hakuna haja upige hiyo 1 hour 30 minute na uchome CV. Hizi dinga siku hizi kuna wenye hazipelekwi poa.
Oh, wamerudi ni ile wakati ya kuanguka.
Unaget?
No, most people believe hatujasoma. We are not elite.
Ama ikuwe ati hawa si driver wako under influence ya madrugs nini.
Ama tuko under influence.
Na ndo hiyo ndo ile perception nyinyi mko nayo huku nje.
Hawa ni wajinga, hawa ni watu ya D plus.
As in, watu wamepiga mandom nini.
Let me tell you something, Dr. Kingori. We have doctors who are driving.
Yes, sir. Yes.
We have engineers who are driving.
Yes.
We have ex-forces who are driving these things.
Yes.
People with skills, with grades.
Yes.
Ni watu wako na akili timamu. But passion for the game, ulienda ukamaliza ile mzazi alikuwa anataka, ukakuja.
Okay. Alafu ukaingia na ukiwa kwa barabara, we ni gari ya miraa. Of course kuna pride fulani ya mse wa Subaru amei kujaribu. Mse wa Subaru amei jaribu imani yako ukiwa
Hiyo ndo kitu inatusumbua kwa hii barabara kabisa.
Subaru.
Subaru Nation.
Specifically Subaru.
Ai, kwanza hiyo
Wewe usikiaje ukiona mtu wa Subaru amekuja
Subaru na Probox.
mi slow namuonyesha wewe enda.
Enda, we shinda.
Yeye anateremsha kioo anakuonyesha twende. Kwanza akiwa na mama hapo, anatry kumuonyesha hawa hakuna kitu.
You let them win because you are smart.
Wewe uko job yako starehe, so hamwezi shindana.
Yako starehe. Si umeshinda. 15 minutes after hata hakumbuki, utapita tu.
Umestudy tabia wa Kenya kwa barabara.
Vizuri sana.
Tumezoom ndani tunawajua.
Ni nini sasa other than how, ni nini ingine yu wakasirisha kwa barabara? Kitu yu waudhi tu ukiingia kwa, as in bad day in office.
Pikipiki. Pikipiki na punda.
Na punda by the way.
Pikipiki na punda hampendi kabisa.
Na punda.
Kabisa.
Punda inaga reverse. Punda hata umekuja speed gani, ikiingiza kichwa hivi imeingia kwa road.
My name is Ike Mdanya, and my favorite show was the show where OCS Wanyama was hosted. It was a good show because it showed the good side of community policing, how police can work with the community in order to stem out criminal elements. For example, when he said that when he was on leave, all criminals in Kisumu will know and crime levels in Kisumu will rise.
What's the most dangerous place umework? Ukisema Kisumu, ulilearn vile una deal na watu. What's the most dangerous place umework in your 35 years experience?
Dandora.
Dandora ni bad news.
Dandora ni bad news. Hata usikuvaa uniform huko. Huko ni Mungiki, mnapikana tu mchana na Mungiki, mchana risasi inalia.
Umewahi kuwa kwa hizo shootouts za twende twende?
Ay, ay, ay. Sa Dandora the worst. Huko hata nimeponyoka tu kidogo kidogo.
Umekuwa na moments zenye unaponea na bado unarudi kazi, si unaacha?
4 months, 4 months unawacha kwa nini? Si wewe ulikula kiapo? Si ulikula kiapo?
Na
Sasa wakati ulikula kiapo, si wewe kazi yako ni kutetea nchi yako.
yes.
Na hii watu unaona ni criminal, they are not licensed. Si munaendelea na wao tu. Unaendelea na wao tu uone nani ndiye ako na training ile kali.
Yes. Na mkifanya job
Akiwaajiri hata wewe rusha yako iende.
na ukifanya job kwa history yako, kuna macriminals walikuwa wanatengeneza pia CV vile Wanyama ni polisi na watu wanajua Wanyama. Kuna criminals pia mlikuwa mnasikia mnajiambia huyu ni bad news. Mlikuwa nao, unajua na nini?
Iko wengine kama wale nilikuwa na name, lakini waliuawa wote.
Yes. Yes.
Kama this men of Murang'a walikuwa ndio the deadliest, lakini walienda kina Washushu, kina Wanuku.
Yes. Yes.
Hiyo ni timu yangu ile nilikuwa nayo, lakini ingine ilikuwa based in Nakuru. Ndio walikonganga kama nani Wanuku alikongewa Kapatini Nakuru, mahali imemwagwa mapombe juzi hii imeua watu.
Yes.
Wanuku alikongewa huko. Na mwingine akakongewa Lang'ata. Alikuwa anaitwa Washushu. Then Madheri inigiriaini kwake.
Yes. Hiyo ya Madheri nakumbuka niliona kwa news.
Alikuwa kwa cow shed hapo kwa shed ya mbuzi, goat shed.
Yes. Yes.
Hata akaumiza askari yetu mmoja anatoka hapa Soi.
Yes. Na inakuanga Mkishajua mtu ni mubaya hivyo, askari akishajua mtu ni mubaya hivyo.
Tunatafutana naye sababu yeye pia anatafuta sisi. Na akiwa yeye ni mubaya na amekonga watu wengi, si hata sisi tunatafutana na yeye.
Yes.
Na ukimpata mnarushania tu. Hakuna hata kuulizana swali ati uende pole pole ati wewe ndiye fulani ati tafadhali nimekuja kushika. Huyo inakuanga kongana kongana tu chapa.
Hakuna. Na ukimshika ati ukitafuta intelligence umushike hivi, kuna nafasi ya kumpeleka through the whole process ya koti, ama hao kuna mahali inafikanga mtu hana hiyo kabisa,
Huyo hauwezi shika namna hiyo, sababu huwezi jua, sababu yeye yaka amepanga kukufa.
hauwezi mpata.
Wakati napatikana na kufa anakuanga nayo, na mtu kama huyo mpaka mtakuta ako na pisto yake kwa kiuno.
Wanakuanga psychology anywhere anaenda.
Yes, anywhere popote anaenda, hawezi tembea bure. Hata kwa kilabu hawezi ingia kwa kilabu tu hivi hivi.
Yes.
Hakuna, hakuna na hakuna.
Na kama kuna mwingine alikuja kwa news ati akaenda kwa kanisa akasema alikuwa amevuruga vuruga mahali anakaa, akaenda kwa kanisa akapeana bunduki akasema yeye ameokoka.
Gani?
Kama huyo anasamehewa?
Huyo anasamehewa huyo. Huyo tunapeleka kotini. Anaenda kujibu ile makosa alifanya. Huyo ameinua mikono. Ukipika huyo risasi hata wewe unafanya makosa, unajiletea laana.
Na si Yesu pia amemsamehea kwa kuenda kanisa? Hakuna.
Gani? Yesu hajamsamehea. State ndio inashitaki yeye sasa aliua watu ya serikali ya Kenya.
Yes.
It is the state that takes that person to court.
Ah. Na kuna system ingine.
Sababu tukimwacha watu wengi wataua watu na wanasurrender, wanainua mikono. Peleka koti, ndio koti ndio itapeana justice.
Yes.
Mimi siwezi fanya tu kama askari, nifanye tu nimeamua hivi sababu yeye amefanya hivi, nimemsamea hata ameenda kwake.
Yes.
Nitakuandika na nikupeleke nikuchukue vidole na uende kotini na zile kesi pending.
Na sio ina discourage.
Siko faili mingi zinakuanga pending.
Na sio ina discourage watu kujitokeza kusurrender pia.
Utasurrender na wewe ni muuaji sasa, hata ukisurrender. Ukisurrender utasurrender, hatutakuua saa hizo.
Yes.
Tutakupeleka tu kotini kupee justice. Uende ushitakiwe tu ufungwe. Kama utafungwa ama kama watakuwa acquit ni juu ya koti.
Yes.
Lakini sisi tutakuwa tumefanya kazi yetu ile inatosha tufanye.
Wadau, asanteni sana and still endeleeni kuenjoy Christmas and I hope you are having a good time. Next year ni new year. Happy new year. Ati next year ni new year. Sikieni. Endeleeni na good vibes and I wish you a happy new year. On our next episode, still more good vibes. By the way, tukiletanga hizi compilation, there are some episodes that you probably missed na unaweza kuziona kwa this. Na nikisema creme de la cream inamaanisha there isn't a dead moment in these ones. Enjoy. Till next week, see you next week, same time, same place. My name is Dr. Kingori.